Kijana tumempata.
Amefungwa mkono.
Hawajamuumiza sana. Lakini kijana tumempata.
Oh, Jesus.
Maombi yenu ilisaidia sana. Kijana nimempata mama.
Acha nimletee blanket.
Kuja mfunike.
Guys. Thank you God. Lucky, thank you. Tumepata director.
Niliwaambia nitampata. Kijana ako salama, maombi yenu ilifanya kazi. Asanteni kwa kutuweka kwa maombi nyinyi wote. Operation imeenda successful. Pastor Nancy, mletee kitu mfunike kidogo, nimemtoa kwa baridi. Okay.
Mwangai.
Nilikwambia kijana nitakuletea.
Haki, asante. Afande.
Kwambia kijana nitaleta.
Asante yake. Guy. Lakini sasa ako aje?
Nimempata uzuri hawajamuumiza, lakini hatuzijua mwili yako aje. Sasa nimeona kwanza nikuletee umuone. Tumeweza kupata wawili, wawili tumeweka ndani.
Wawili.
Wawili wako ndani.
Oh, thank you Jesus.
Nataka ndiye tuendelee kuchunguza ndio tujue investigation itaendaje.
Hata wale walinitukana, kuna wale walinitukana kwa nini, kwa recording.
Hao wote nimeweka ndani na niko na simu ya mmoja. Simu moja atapeleka forensic tuangalie ndani.
Nimepeke tu.
Asanteni sana kwa maombi, lakini kenye naweza sema mumpeleke hospitali angaliwe kama anaweza kuwa ameumia ndani kidogo, lakini hajaumizwa sana.
Aki. Asante DCI.
Ukiangalia physically hana abrasion yoyote, lakini ako shaken.
Yeah.
Kuna kuwa na ile trauma.
Hata hapumui vizuri.
Nikidhani ni hiyo trauma. So mpeleke hospitali.
Yeah.
Lakini asanteni kwa maombi, hatujaumia, kila kitu imeenda poa.
Aki.
Yeah.
Kila kitu imeenda salama.
Kaisi Mungu ni mwema.
Napatikana si, lakini uchunguzi hajaishia hapa. Uchunguzi bado inaendelea.
Wacha tuombe. Baba wetu na Mungu wetu, tunalitukuza jina lako kwa sababu ya wema wako na fadhili zako ni za milele. Asante kwa sababu Jehova Jireh, kama ni maadui wangeulizwa tungekula tukiwa uhai, lakini kwa sababu ya mapenzi yako Bwana ndiposa umetuonekania na tunakushukuru. Asante kwa DCI, umempatia ulinzi Jehova Jireh na director amepatikana. Pokea sifa na utukufu, mfalme wa falme. Hata mwili wake tunaukabidhi mikononi mwako. Kule Bwana wa majeshi hawezi akasikia vizuri, tunaomba ukamponye kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa sababu Jehova umekuwa mwema, umekuwa mwema, umekuwa mwema. Jehova, tunakutukuza na tunakuinua, hata hiyo vita yote tunajua inaisha kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini.
Amen.
Sasa DCI,
Yes, Pastor.
nimechoka kabisa.
Haijakuwa rahisi.
We, nimekuwa nikiomba hata huku stima zimeenda, ni kama line nini, stima zimepotea huko. So
Walikuwa wamemficha huko ndani, lakini tumeingia huko ndani kote nikaweza kumtoa.
we,
Uzuri vijana wako armed, hawajatuumiza njia yote. Lakini wawili wawili tumeweka ndani.
Wawili wako ndani.
Wawili hamtaka tuchunguze maneno tujue ilianzia wapi na walikuwa wanapanga ishie wapi.
Okay.
Lakini nashukuru kijana amekuja ako sawa, na wewe mwenyewe uko mzima.
Yeah. Aki, God is great.
Mungu ni mkubwa.
God is great. Lakini unaona tumpeleke hospitali leo sahi sahi.
Anafaa ende hospitali.
Eh? Tumpeleke sahi sahi.
Sai juu venye tumempata alikuwa kwa hali mbaya sana.
Eh? Eh.
Hali mbaya na hatuwezi lala na huyu hapa, huyu director wetu.
Eh.
Kwanza anafaa apeleke angaliwe hiyo mwili, tujue mali.
Uh-huh.
Hata hapumui vizuri.
Anaweza kuwa ameumia ndani kidogo, mpeleke muangalie.
Eh.
Hapumui guys, hapumui vizuri.
Apumue vizuri.
Hapumui vizuri.
Anafaa saizi haraka haraka apelekwe, aende angaliwe.
Uh-huh. But God is great.
Mungu ni mkubwa. Na mimi ndio ni coordinate uchunguzi iendelee.
Haki.
Sasa nauliza pastor, tumechoka. Nauliza.
We sorry, pardon me.
Sasa hao wengine walikuambia aje?
Mimi unajua kuna mtu alinirecord, alinitumia record, alinipiga si record, kunipigia simu.
Alikutumia? Alikupigia.
Akanitukana, akanitukana, akaniambia kama hawatapatiwa 100,000 wanaenda kuchukua shosho. Kwanza alikuwa anamuita vizuri shosho, Nao wanamwagaga damu, nao si wa kucheza. Ati tumechukua watu mtu wao, lakini na sisi tutaona. Sasa hii vita imepelekwa mpaka wachukue shosho. Sijui wamfanya nini.
Sasa wako kwa njia.
Mimi nasikia.
Lakini naweza wajibu hapo pande yetu ya uchunguzi, kama tumeweza kupata director, hatujalala na kazi jalala.
Hatujalala.
Uzuri tuko na wawili ndani, na hao wawili kazi imeanza na uchunguzi inaendelea.
Yes. Mafans, acheni kupiga simu kindly.
So nitawaambia mtulie, mweke imani kwa polisi.
Okay.
Hatujalala na Mungu hajatuachilia.
Mm-hmm.
Wale wawili watatuambia walikuwa wanapanga nini, na shosho ataguzwa.
Oh my God, thank you Jesus.
Mi nilikuwa hata naonelea tufanye juhudi zote tu shift shosho penye ako kwa hii OC tumpeleke ingine. At least apate security, ama mnaonaje?
Hapo hiyo si mawazo mbaya, sababu kama location ya shosho ishakuwa compromised, nita advise vile niliambia Pastor Nancy atoke mahali alikuwa, nikamrelocate, nikampeleka secure location. So pia shosho tutafanya the same.
The same thing.
Na kesho nitajaribu organize kukuwe na mtu mwenye anawaangalia nyinyi wote. Hamtajua ni nani, lakini kutakuwa na officers wanawatake in case of anything.
Sawa.
Acha mi nishughulike, nirudi station, pastor.
Pastor.
Sasa, hi guys. Habari zenyu? Najua mmekuwa mkituombea sana sana sana. Watu wamenipigia simu wengi sana, na nashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Najua mmesikia kwa recording vile nilitukana, wanasema wanataka 100,000, hawataki kujua, but Mungu ni mema, director amepatikana, lakini sasa wana threaten watachukua shosho. I think mlisikia. So muendelee kutuombea, muendelee kutuombea, na tunajua Mungu ataendelea kutubariki na kutuinua. Sasa nataka kujitayarisha nipeleke director hospitali ndio aonekane ako na nini. Guys, continue supporting me. Nitumie ni kitu. Wewe uko na kitu nitumie. Nitumie na Mungu atakubariki. Mambo ni mengi sana. Shosho mama anataka kwenda hospitali. Mambo ni mengi. So support me na Mungu atawabariki. Usinyamaze pale hata kama ni 10, 20, 30, 40, 50. So yote yeyote, na wale wamenitumia, Mungu awabariki sana. Naendelee kuwabariki na kuwainua. Tunataka kukimbia hospitali juu director ako hajagongwa mwili, lakini tunasikia hapumui vizuri. So sijui kama ni baridi ama ni nini. Kwanza tuende tumpeleke hospitali tujue ni nini daktari atatuambia. DCI tumekushukuru sana. Miriam amefanya kazi mzuri sana.
Asante.
Mungu aendelee kuwabariki na hata kuwainua. Mungu aendelee kuwabariki. Naona mmechoka sana na mmefanya kazi mzuri sana.
Nimechoka.
Mungu awabariki. God bless you, good people.
Before hata ukati. Guys, umeona hatujapatia majangili pesa. Tumefanya juhudi zetu zote. Hata DCI mimi nakushukuru sana. It was good to work with you. I thank you. Ilikuwa too easy, but not that easy venye watu wanafikiria. Kwa venye tujapatia hao wezi nini hao magoons pesa. See guys, support this our director. Sim support. Nataka mtu mmoja at least venye mnaona venye hata apumui vizuri. Mtu mmoja hata ukishikwa haki. Hata ukishikwa hata wacha nimkaribie ndivyo hata ikwe morning. Mtu mmoja hata akishikwa mseme hii 50 ni ya director. At least angaliwe kama ako na ma internal injuries nini. Itakuwa vizuri. Na bado mtu support, bado hatutachoka. Tutaenda na DCI mpaka huko kwa shosho. Eh? Tutaenda na yeye, so tunataka fair tafadhalini. Please, kwa kazi yenye tumefanya sasa tumemaliza, tumepata director, we thank you.
Tuwekee gari mafuta.
Tuwekae gari mafuta tafadhalini. Hata kama ni kesho tutaondoka. Nataka mtu mmoja, hata kama ni mtu mmoja ata take that nini opportunity. Mtu mmoja tu aguzwe aseme hii 50 ama hii 100 ni ya mafuta. Hata kama ni 200, hii ni ya mafuta ya Pastor Nancy. And God will bless you. Asante Pastor Nancy for working with you.
Yeah.
Mimi nimefurahia.
Mungu abariki sana. Mmesikia safari sijaimaliza. Ninaendelea tu, kijana nimpeleke hospitali. Hii ni nyumba AMB.
Airbnb. Airbnb.
Aha. Bado ninalipa 4,000. Kwa hivyo mko hapo.
Na leo umelipa? Au kuna mtu mwenye amekulipia?
Kuna mtu alinilipia.
Asante.
Kwa hivyo we uko hapo, usinyamaze, support me. Nimekuwa nikiwa support kimaombi, kinini, kila kitu.
Kwa hivyo hata mimi sasa ni wakati naomba mnisupport. Sijawahi kuja hapa kumuomba msaada, lakini sasa nawaomba tu mnisupport kwa sababu Mungu ataendelea kuwabariki. Kwa hivyo nataka nikipeleka kijana hospitali, bado mnasikia niko na safari ya kwenda nyumbani, sina gari, ni kuhaya nitahaya, na kwa sababu niko na watu nitaenda nao tuhaya gari, kwa sababu I think it is more easier, na tutaweka hiyo gari bado mafuta. Kwa hivyo guys, msinyamazie, hata we ni support me. Najua nimekuwa nikiwabariki, sasa ninajua Mungu atawasaidia mkinisupport, na Mungu ataendelea kuwabariki. God bless you, God bless you. I love you. Bye bye. Hii dakika hii alikuwa serious huyu mtu.
Alikuwa ameanza sana. Alikuwa ameumizia wapi?
Najua alikuwa amemshika mateka. Sasa DCI amekuwa akimtafuta.
Okay.
Amepatikana, nimeletewa tu saa hii. Ni director wangu ndiye ananichukuanga YouTube channel.
Kinakaa alikuwa ameumizwa sana. Hajawahi kuwa injury kidogo.
Wewe.
Sasa alikuwa na dina wao. Aka sio mchezo.
We?
Sasa itabidi tumweke maji kwanza ndio arudi sawa.
Yeah.
Kutoka hapo matibabu iendelee ndio tuweze kuassess kwenye ameumizwa kwote. Kutoka hapo sasa tujue matibabu yote chenye anafaa tufanye.
We?
Lakini meanwhile ako sawa. Hajaanzwa sana.
Kwa trauma.
Naweza kaa hapa? Tumechoka.
Poleni. Acha tumshughulikie. Do our best.
Yeah.
Tuone ako sawa.
Anaitwa nani? Majina yake. Majina yake yote anaitwa nani?
Amos.
Amos. Itakuwa sawa.
Umezoea kumwita Amos na ni Joshua. Umezoea kumwita Amos.
Okay, huyu ni Josh.
Si hivyo ndio tunamuitanga nickname.
Oh.
Unajua kuna ile nickname na real name. So guys,
Guys, tumeleta kijana. Sasa lazima tujitahidi kwa sababu angaliwa afya yake. Daktari anasema alikuwa amegongwa sana, na tunashukuru Mungu anaendelea kutreatiwa.
cameraman, focus hapo tu.
Kwa hivyo God is great and God is faithful. Oh, maji imeanza kunini kuingia.
Ni ya kumpea nguvu.
Yeah.
Ile damu amepoteza wakati alikuwa ameumizwa.
Yeah.
Tutamwangalia tu with time tuone vile ataendelea. Bado msishtuke sana.
Unajua mtu alikuwa amechukuliwa na magaidi. Sikukuwa nakula, hata sikukuwa naweza kufanya kitu.
Kila muhimu ni kuwa amepatikana ako mzima pia.
Yeah.
Na niulize daktari ama ni kuachie tu hiyo kazi.
Okay.
Ni hizo nini mbavu zake kwa zimeona venye na breathe, a breathe vizuri. Vizuri umfunge hii inaitwa nini ama?
Lakini mpaka apigwe picha kwanza ndio tuone mahali ameumizwa, ndio kutoka hapo tujue vile atashughulikiwa kuanzia hapo.
Yeah. Okay. We?
Kisa mimi nalacha kwanza Tufanye ile ya muhimu kwanza, kumrudisha kuwa sawa. Akikuwa stable, kuanzia hapo sasa tunaweza endelea na vipimo za lab, naweza kupigwa picha.
Okay.
Alafu tumpee kitanda za alale. Ndio akuwa admitted ndio tumshughulikie akiwa amelazwa.
Unataka aje nyama? Usichoke sana.
Mimi niko sawa.
Enda pale basi nionekane. Uko na unajua watu wanaweza uliza huyu director ako na nani?
Tuko hapa. Nimekuja. Ndio hiyo maji inawekwa. God is so faithful. Amepatikana, cha muhimu amepatikana na watu wameomba sana. So tunashukuru Mungu kwa sababu ya mapenzi yake. Amekuwa mwema, hajawahi shindwa Mungu. Tunashukuru Mungu kwa sababu DCI bado anaendelea kazi na wamefaulu kumuona. So daktari anasema kwanza angalie, awekwe maji, apigwe picha, aonekane kule ameumia, kisha hiyo ingine ni ya daktari. Daktari atajua vile atafanya. So guys, we are here. Mambo inaendelea, matibabu imeanza na tunashukuru Mungu. Ninajua atakuwa mzuri, atapona na atakuwa na afya tena na atarudi job, kwa sababu hatazimwa, maadui hawatatuzima. So maji inaendelea vizuri.
Muombe director na waombe mpaka shushu.
Muombee, muendelee kumwombea, endelee kuombea my mom, at least hata afanyiwe operation, na tumuombee magaidi ambayo wanasema wataenda kwake wakaweze kushindwa, hawatamuona in Jesus name. Tunajua kwamba Mungu atamlinda na Mungu atawalinda na tutalindwa sisi wote na Mungu, na hakuna kitu kibaya kitatuonekania. Kwa hivyo Mungu wetu ni mwema, tunaendelea tu na tunashukuru Mungu.
Sasa hii maji lazima iishe yote ama?
Lazima ishe, si ndio? Lazima ishe, si kazi ya daktari. Sasa tumeingia kwa daktari, hii lazima ishe, anze
Oh, kwa hivyo daktari hajaanza.
x-ray. Si ni step one.
We.
Hii ni step one. Simesikia hadi tuambia damu ilimwagika sana, lazima hii iwekwe ya kuboost ndio ionekane iko namna gani. Lakini tunashukuru Mungu kwa sababu najua huyu daktari ni daktari mzuri, amejulikana sana. Najua hii mambo itaisha, atakuwa mzuri kabisa. Guys, msinyamaze, muendelee kutuombea. Continue supporting us and God will bless you. Vile nimewaambia, tuko na mambo mengi sana ambayo iko mbele yetu, lakini tunagojea Mungu atende. Continue supporting us and God will bless you. Chochote uko nacho, you support us. Na mtazidi kubarikiwa. Tuko na safari ya Nakuru, hii nayo ni safari ingine tumeanza matibabu, lakini yote tutashinda kwa sababu Mungu ako pamoja nasi.
Natuwekee.
Yes. Ile mnasemaje?
Natuwekee. Natuwekee nini? Mafuta. Natuwekee gari mafuta.
Oh, hiyo niliwaambia.
Eh.
Niliwaambia. Tunagojea tuambiwe bill hapa, lakini hapa najua si bill kidogo hata hapa ni, lakini tutaambiwa na daktari. Daktari atatuambia mambo hii ya bill, tutajua mambo itakuwa mzuri kwa sababu ya Bwana.
Sawa. Ondoka cameraman sasa azum. Tafadhali Pastor Nancy.
This is terrible.
Sasa cameraman cheza na hiyo kamera sasa. Yale Baba umenifanyia nakuita shukrani.
But God is good. God is great. Amepatikana akiwa uhai, you know? I was worried.
Imagine sasa hasikii kitu, hasikii mtu.
Lakini uzuri hajakufa. Amepatikana akiwa mzee, yani anapumua, you know?
Lakini hiyo kupumua yake si normal.
Hata kama si normal, daktari atamtibu. Cha muhimu ni ako uhai, you know? Juu kama sasa angekuwa ameenda, hiyo ni kitu ingine. Lakini Mungu wetu ni mwema, ako uhai. Tunamshukuru Mungu.
Cameraman ni hivyo.